Wa huwa alladhi anshaa lakum as-sam'a, yeye ndiye aliyekuumbieni usikivu, wal absara, na uone, wal afida, na nyoyo au akili. Qalilan ma tashkurun, ni machache nyinyi. Walamma kana, nimeacha huko nyuma kumbe. Anasema walamma kana inkaru al-ba'thi la yaka'u mimman yantafi'u bisam'ihi. Walamma kana, kwa kuwa imekuwa inkaru al-ba'thi, kukanusha kufufuliwa, la yaka'u, jambo hilo haliwezi kutokea, mimman yantafi'u bisam'ihi, kwa yule ambaye ananufaika na usikivu wake, wa basarihi, na anayenufaika na uoni wake, wa aklihi, na akili yake. Dhakarahumullahu, ndio Allah anakuja kuwakumbusha kwamba kukanusha kufufuliwa, hawezi mtu akakanusha kufufuliwa yule ambaye anatumia uoni wake vizuri, anatumia usikivu wake vizuri, na anatumia akili yake vizuri, hawezi kukanusha kufufuliwa. Kwa maana wale wote wanaokanusha kufufuliwa inaonekana hawajatumia akili zao, hawajatumia uoni wao, hawajatumia usikivu wao. Kwa kuwa hawa wenye kufanya hivyo, walamma kana nkarul ba'thi, kwa kuwa imekuwa kule kukanusha kufufuliwa, la yakau, hakuwezi tokea, mimman yantafiu sam'uhu, kwa yule ambaye anufaika sam'ahu, na usikivu wake, wa basarahu, na uoni wake, wa aqla, na akili yake. Dhakarahumullahu, anakuja kuwakumbusha Allah bima an'ama alaihim, kwa kile alichowaneemeshea juu yao, bihi minha, miongoni mwa hivyo. Faqala, akasema, wallahu subhanahu, Allah aliyetakasika, huwa alladhi khalaqa lakum, ndiye aliyekuumbieni nyinyi, ayuhal mukdhibuna, nyie wakadhibishaji, nyie wapingaji, bilba'thi, mnaokadhibisha kufufuliwa, ndiye amekuumbieni samaa, usikivu, litasma'u bihi, ili musikilize kwa usikivu huo mambo yake. Wal absara, akakupeni na uoni au macho, litubsiru biha, ili mupate kuangalia kwa kutumia uoni huo au macho hayo. Wal qulubu, na akakupeni akili, litafqahu biha, ili mpate kuelewa kwa kutumia akili zenu. Lakini wa maa dhalika, pamoja na yote hayo, la tashkurunahu ala hadhihi ni'ami, hamshukuru kumshukuru Allah kwa neema hizi, illa qalila, isipokuwa mnashukuru machache sana. Walamma kana inkaru lbathi, kwa vile imekuwa kukataa kufufuliwa, la yakau mimman yantafiu bisam'ihi, haitokezei kwa yule anayenufaika kwa usikivu wake, wa basari, na kuona kwake, wa akli, na akili yake. Dhakarahumullahu, anakuja kuwakumbusha Allah bima an'ama alaihim, kwa kile alichowaneemesha juu yao, bihi, katika neema hizo, minha, miongoni mwa hizo. Fakala, akasema, wallahu subhanahu, Allah aliyetakasika, huwa alladhi khalaqa lakum ayuha almukadhibuna, amekuumbieni enyi wakadhibishaji albathi, wa kufufuliwa, amekuumbieni samaa, usikivu, litasmau bihi, ili musikilize kwa usikivu huo, wal absara, amekupeni na macho, litabsiru biha, ili mupate kuona kwa macho hayo, walquluba, na akili au nyoyo, litafkahu biha, ili mupate kufahamu kwa kutumia akili hizo. Wa maa dhalika, lakini pamoja na hayo, la tashkurunahu, hamumshukuru yeye, ala hadhihi ni'ami, juu ya neema hizi, illa qalila, ila mara chache sana. Wa huwa alladhi, na yeye ndiye ambaye dharaakum fil ardi, aliyekuenezeni na kukuumbeni katika ardhi hii. Dharaakum, amekuchawanyeni. Kuna Tanzania, kuna Zanzibar, kuna Uganda, kuna Marekani, kumeenea katika hilo sayari katutawanya. Lakini pamoja na kutawanyika huko, wa ilaihi tuhsharun, kwake yeye peke yake mtakusanywa. Hakuna Wazanzibari, Watanganyika, Wazungu, Wachina, nani, wote watakwenda kukusanyika kwa Allah. Pamoja na kuenea huku tulikozagaa sasa hivi, Wa huwa alladhi dharaakum fil ardi, na yeye ndiye ambaye amekutawanyeni katika ardhi hii. Wa ilaihi tuhsharuna, na kwake yeye pekee mtakuja kukusanywa. Wa huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye khalakakum ayuha nnasu, amekuumbeni yenyi watu, fil ardhi, katika ardhi hii. Wa ilaihi wahdahu, na kwake yeye pekee, yaumal qiyama, siku ya Kiyama, tuhsharuna lilhisabi, mtakusanywa kwa ajili ya kuhesabiwa, waljazai, na kulipwa. Wa huwa alladhi khalaqakum ayuha nnasu, yeye ndiye ambaye kakuumbeni yenyi watu, fil ardhi, katika ardhi hii. Wa ilaihi wahdahu, na kwake yeye pekee, yaumal qiyama, siku ya Kiyama, tuhsharuna, mtakusanywa, lilhisabi, kwa ajili ya kuhesabiwa, waljazai, na kulipwa. Wa huwa alladhi yuhyi wa yumit, na yeye ndiye mwenye kuhuisha na kufisha. Walahu ikhtilafu llaili, na kwake yeye ndiye mwenye kupishanisha usiku wa nahari na mchana, akaupishanisha mara usiku ukawa mdogo, mchana ukawa mrefu, na kinyume chake, au ukaingia usiku ukatoka usiku ukaja mchana, umeuka usiku, usiku unaondoshwa unakuja mchana. Ni yeye anafanya hiyo kazi. Wa huwa alladhi yuhyi wa yumitu, yeye ndiye mwenye kuhuisha na kufisha. Walahu ikhtilafu llaili, na kwake yeye Allah ndiye kwenye mwenye kupishanisha usiku wa nahari na mchana. Afala taakiluna, hamfahamu? Afala taakiluna, hamuna akili ya kufahamu hayo? Wa huwa wahdahu subhanahu, yeye pekee aliyetakasika. Alladhi yuhyi, yeye ndiye mwenye kuhuisha viumbe. Fala muhyiya ghaira, hakuna mwenye kuhuisha ghairuhu, asiyekuwa yeye. Wa huwa wahdahu, na yeye pekee alladhi yumit, ndiyo mwenye kufisha. Fala mumitu siwahu, hakuna mfishaji asiyekuwa yeye. Wa ilaihi wahdahu, na kwake yeye pekee takdiru ikhtilaf, ndiyo kwenye makadirio ya kupishana laili wa nahari, usiku na mchana. Dhulmatan wa inara, katika hali ya kuleta kiza usiku, wa inara, na kuleta mwangaza mchana, wa tulan, na kurefuka saa nyingine mchana au usiku, wa kasra, na kufupishika. Afala taakiluna qudratahu, nyinyi hamuzifahamu kudra zake, uweza wake. Watafarraduhu bilkhalqi, watafarruduhu bilkhalqi, na hamuelewi kule kupwekeka kwake katika kuumba, watadbiri, na kuendesha kwake mambo. Wa wahdahu subhanahu, yeye pekee aliyetakasika. Alladhi yuhyi, ndiye mwenye kuhuisha viumbe. Fala muhyiya ghairahu, hakuna muhuishaji ghairu asiyekuwa yeye. Wa huwa wahdahu alladhi, na yeye ndiye peke yake ambaye yumitu, anayefisha. Fala mumitu siwa, hakuna mfishaji asiyekuwa mwingine asiyekuwa yeye. Wa ilaihi wahdahu, na kwake pekee Allah takdiru, ndio kwenye makadirio ikhtilafi laili, wa kupishanisha usiku wa nahari na mchana, wa dhulmatan wa inara, na kiza na mwangaza, wa tulan wa kasra, kurefuka kufupishika. Afala taakiluna qudratahu, nyinyi hamuzifahamu kudra zake, uweza wake. Wa tafarradahu, na upwekekaji wake, bil khalqi, ya kuumba, kwamba yeye pekee ndio muumbaji, wa tadbiri, na uendeshaji wake wa mambo, hamlijui hilo. Bal qalu, pamoja na yote hayo, lakini wamesema mithla ma qala alawwalun, kama walivyosema wale makafiri wa mwanzo, yale yale. Bal qalu, lakini wamekuja kusema au wanasema mithla ma qala, mfano wa kile walichokisema alawwaluna, makafiri wa mwanzo. Wamesemaje wa mwanzo? Qalu, wanasema hivi, idha mitna, hivi kweli tukishakufa sisi, wa kunna turaba, na tukawa tushakuwa mchanga, wa idhama, na mifupa yote mchanga, a inna la mabuthun, hivi kweli tutafufuliwa kweli? Yani maneno hao walisema makafiri na wasema hayo hayo. Qalu, wanasema aidha mitna, tutakapokusha kufa sisi, wa kunna turaba, na tukawa mchanga, wa idhama, na mifupa yote ishakuwa mchanga, a inna la mabuthuna, hivi kweli tutafufuliwa sisi? Lakad inna hadha, mbona tumeahidiwa haya muda mrefu na hatujayaona. Taurati ilipokuja sijui kuna kufufuliwa, bali mpaka leo hakujafufuliwa watu.
Sijui Injili unafufuliwa, sijui Zaburi unafufuliwa, Qur'an unafufuliwa. Tumeahidiwa haya zamani jamani. Lakad uidna hadha wa lakad uidna nahnu, kwa hakika tumeahidiwa sisi, wa abauna, na hata wazee wetu waliahidiwa haya, lakini mpaka leo hajatokea. Wa abauna, na wazazi wetu, min qablu, huko nyuma waliahidiwa haya. In hadha, hayakuwa haya, illa asatirul awwal, kwa kuwa hizi ni ngano tu za watu wa zamani, hazina ukweli. Sikufufuliwa hivi na hivi sio kweli bwana. Sisi tumeahidiwa, lakini hata wazee wetu huko nyuma huko waliopita huko kwenye Taurati, Injili za watu waliahidiwa hayo, lakini mpaka leo hakijatokea hicho. Hizi ni hadithi tu za watu wa zamani, kama zile za Zimwi, babu Zimwi, Kulikuwa na babu Zimwi, sijui alikuwa hivi na hivi. Asatirul awwalin ni ngano tu za watu wa zamani basi. Bal qalu mithla ma qala abauhum, bali wamesema kama walichokisema wazee wao, wa aslafahum, na waliowatangulia, fil kufri, katika kufuru, wamesema kama wao. Bal qalu, lakini wamesema mithla ma qala abauhum, kama walivyosema wazee wao, wa aslafuhum, na waliowatangulia, fil kufri, katika kufuru. Qalu, wamesema hivi, ala wajhi istibad, wamesema katika utaratibu wa kukataa. Istibadi manake kuliweka jambo mbali, kwa maana hakuna hilo jambo. Ala wajhi istibadi, katika njia ya kukanusha ya kukataa, wal inkari, na kukanusha. Wakasema aidha mitna, tutakapokufa, wasirna turaba, na tukageuka mchanga, wa idhama, na mifupa, bali yaishachaka, a inna lamabuthuna hayyan, hivi kweli tutafufuliwa tuwe hai, lilhisabi, kwa ajili ya kuhesabiwa. Qalu, wakasema ala wajhi istibadi, kwa njia ya kukataa, wal inkari, na kukanusha. Aidha mitna wasirna turaba, tutakapokufa na tukawa mchanga, wa idhaman balia, na mifupa ishachakaa. A inna lamabuthuna hayyan lilhisabi, hivi kweli tutafufuliwa tukiwa hai kwa ajili ya kuhesabiwa. Lakad uidna hadha alwa'd, tumeahidiwa ahadi hii sisi. Wa huwa alba'thu bilmauti, ambayo ni kufufuliwa baada almauti, baada ya kufa, tumeahidiwa. Lakini wawaida aslafuna, pia waliahidiwa waliotutangulia sisi, min qablu, huko nyuma, bidhalika, hiyo hiyo ahadi wamepewa. Walam nara dhalika, na hatujaliona hilo alwa'da, ahadi hatujaiona. Walam nara dhalika alwa'd, hatujaona ahadi hiyo tahaqqaqa, imethibitika, hatujaiona. Kwa hiyo ukweli uko hivi, ma hadha, halikuwa hili illa abatilun, ila hii ni batili, alaqdamina, za watu wa zamani, wa akadhibihim, na uongo wao. Lakad uidna hadha alwa'd, tuliahidiwa ahadi hii ya kufufuliwa, wa huwa albathu ba'da almauti, ambayo ni kufufuliwa baada ya kufa. Wa wuida, na wameahidiwa pia aslafuna, waliotutangulia sisi, min qablu, huko nyuma, bidhalika, ahadi hiyo hiyo. Walam nara dhalika, na hatujaliona hilo, alwa'da tahaqqaqa, kwamba hiyo ahadi imethibitika, hatujaona. Ma hadha, halikuwa ahadi hii illa abatilun, isipokuwa hii ni batili, alaqdamina, za watu wa zamani, wa akadhibihim, na uongo wao. Sallallahu alam. Uwekeni. Naam, kuna swali? Naam. Wewe unakuwa ni mkadhibishaji mkubwa zaidi, mwenye kukanusha kwa vitendo, huyo ni mkanushaji mkubwa zaidi. Na tumesoma hilo kwenye Qur'ani, Allah anasema araaita alladhi yukadhibu bidin. Tuisoma kila siku sura eh? Umemuona yule anaokadhibisha malipo, manake kukadhibisha bidii, maanake anakadhibisha kwamba hakuna kufufuliwa, hakuna kulipwa. Umemuona? Isijekuwa na wewe na mie ndiye.
Kwa nini? Akasema fadhalika alladhi yad'u al-yatim, yule ambaye anawanyanyasa tu mayatima. Kwa hiyo ukifanya tendo hilo tu wewe unakataa. Kwa hiyo wakadhibishaji sio wale tu, tupo Yawezekana mtu Muislamu lakini akawa anakadhibisha kwa matendo. Ndio Allah akasema yule mwenye kuwadhalilisha mayatima anakataa bidini, wala yahudhu ala ta'amil miskin. Huyu naye anafanyaje? Mwenye kufanya haya anakadhibisha. Kwa hiyo kukadhibisha si lazima kwa kutumia maneno kwamba useme hakuna bwana. Kile kitendo cha kufanya jambo ambalo limekatazwa na Allah na limekemewa, wewe walifanya, maana yake unakataa kwamba hakuna lolote. Tena ndio uonesha jeuri zaidi. Yaani nipige mfano, kuna mtu mtaani mkorofi kweli kweli, kalima bustani yake, alafu akatia uzio, akatangaza hapa, jamani, sitaki watu kupita humu kwenye bustani yangu nilolima, atakayepita humu tutapambana. Alafu hajaondoka, wewe ukapita na anakuona. Maana yake nini? Maana yake ndio unamuona kwamba bwana wewe, nimekusikia ulivyosema, lakini mimi ndio napita, huna la kunifanya. Ndio maana yake unamwambia hivyo. Sasa Allah amekataza mambo, halafu wewe wayafanya na ukijua anakuona, maana yake unakata kwamba anafanya na hakuna lolote litakalo. Huo ni mkadhibishaji pia. Tuelewana eh? Kwa hiyo kukadhibisha si kusema tu kwa maneno kwamba labda wale makafiri tu makuraishi ndio wanakadhibisha. La, inawezekana Muislamu pia akawa ni mkadhibishaji, lakini yeye anakadhibisha baadhi ya mambo. Pia baya zaidi hilo ndio kule Allah amesema fatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, akasema fama jaza'u man yaf'alu dhalika illa khizyun fil hayati dunya. Naamini tu baadhi ya sheria mnakadhibisha nyingine. Hakuna malipo ya kumlipa mwenye kufanya hiyo ila ni kupewa hizaya hapa duniani, alafu yawmal qiyamati yuraduna ila ashaddi al'adhab, siku ya kiyama atarudishwa kwenye adhabu kali zaidi. Kwa hiyo yule ambaye ni Muislamu alafu akakadhibisha, yeye anakuwa ni mbaya zaidi na adhabu yake ni mbaya zaidi, kwa sababu yeye sasa ataingia kwenye unafiki. Kwa lugha tunasema unafiki fi darki al-asfali. Wallahu a'lam. Una mashaka Uislamu wenu, kama mnafanya hivyo utakuwa una mashaka, kwa sababu Muislamu Allah kasema dhulu fi silmi kafa. Sasa umeingia nusu nusu. Hakuna Uislamu wa nusu nusu, uingie kwenye Uislamu kafa, mzima mzima. Wallahu a'lam. Naam,
Kuliwa wale watakaowaweka
ya kufahamu bado wale ambao
Mungu atawaweka kabla hajaondoka hicho kiama, na wale watakuja.
kwa kiyama, okay. Kwa sababu baada ya nishakufahamu, baada ya kiyama sio kwamba ndio kiyama tu watu wafufuliwa. Kwanza kuna kufa viumbe wote, tunafahamiana eh? Kuna kufa viumbe wote, wakishakufa kwanza hakuna kufufuliwa. Allah anatamba tu peke yake katika ulimwengu, akiuliza aina almuluk, wakawapi wale wafalme walikuwa wakijipiga vifua? Aina abnaul muluk, hakuna ndege, hakuna hata malaika, peke yake. Sababu hata malaika wanakufa eh? Peke yake. Wako wapi wafalme? Wako wapi watoto wafalme? Limanil mulku alyawma, ufalme ni wa nani leo? Hakuna wa kujibu, anajibu mwenyewe lillahi alwahid. Hapa zitapita siku kadhaa, Allah hajafufua bado. Kwa watu watakuwa wamefanyaje? Wamekufa.
Wataoza. Tuko pamoja? Watafanyaje? Wataoza. Kuna riwaya inasema Allah atafufua baada ya siku 40. Lakini hizo siku 40 sio hizi tuzijuazo mie na wewe. Sasa siku 40 hajaoza ati. 40 si anaoza? Kwani si msoma 40 nyie? Mnasoma 40. Wanaosoma 40 kwani wanasoma wanasema wanasikia sijui sina uhakika. Sema kwamba siku ile ndio akatika shingo vipi? Kwa ufupi mzee wangu kwamba baada ya kufa utapita muda hakujafufuliwa viumbe. Baadaye ndio watakuja kufufuliwa. Kwa hiyo kwa muda huo wataoza. Wataoza. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun